Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo mbalimbali ya fiqhi na leo tazungumza kuhusu makruhat as-salah, mambo yanayochukiza kuyafanya ndani ya sala. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ni as-salatu ma'a mudafaati al-akhbathain, yani kusali pamoja na kuzuia na kubana haja mbili, ikiwa albaul au alghait, ukajibanabana na ukazuia huku unatekeleza ibada yako ya sala, au moja katika hizo mbili. Hii ni qaul innaha la tanqudhu hatta yarfa'u au yarfa'a rajulan wa yadha'a akhar, kwamba haiwezi kutenguka udhu isipokuwa mpaka kama ataondoa mguu mmoja na kuweka mguu mwingine. Lima yuaddi ilayhi dhalika min ishtighali ani salah, kwa kile ambacho kinampelekea kufanya hivyo kujishughulisha ndani ya sala, bal itampotelezea vile vile, yani arruknu al-a'zam, nguzo kubwa ambayo ni khushu'. Kwa hivyo ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kusali ma mudafaati al-akhbathain, huku akijizuia na kubanabana kati sehemu za yani haja kubwa au haja ndogo. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, as-salatu ma mughalabati an-nawm, mtu kusali hali ya kuwa usingizi umemzidi, yani usingizi, ana usingizi mkubwa sana, ambapo kama atasali itaondoka khushui ndani ya sala, au anaweza akafanya kitu au jambo likasababisha kuharibu sala yake. Kwa hivyo anais, mwenye kulala au mwenye kupitwa na usingizi, anapaswa kwanza kupumzika na kulala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha naisa ahadukum, atakapopata na usingizi mmoja wenu, fi salati, na yupo ndani ya sala, falyarqud, enda kalale, hatta yadhhab anhu an-nawm, mpaka usingizi umuondokee. Fa inna ahadakum, kwani mmoja wenu, idha salla wa huwa na'isun, atakaposali hali ya kuwa yeye ni mwenye usingizi, la'allahu, huenda labda, yadhhabu, atakwenda kusali, yastaghfirullaha fayasubbu nafsahu, akaenda kuomba msamaha ndani ya sala, kumbe anajitukana nafsi yake, yani hajui na hafahamu nini anachokisema. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika mambo yanachukiza katika sala ni as-salatu bihadrati at-ta'am, sala na hali ya kuwa chakula kishafika, kishaletwa, kiko mbele yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha uqimat as-salatu wa hadhara al-asha'u fabda'u bil-'asha'i qabla al-'isha'i, itakaposimamisha sala na chakula kimeletwa mbele yetu, fabda'u bil-'asha'i, basi anzeni kwanza kunywa chai, kabla al-'isha'i, kabla kusali sala isha. Kwa nini? Lialla tad'u ahadakum nafsahu lit-ta'am, kwa sababu isikampelekea mmoja wenu kutamani na kutaka chakula yuko ndani ya sala, fayashtaghila an salati, ikamshughulisha ibada ya sala, fayanqusu minha, akakosa au sala yake ikamuharibikia. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, ambao muhimu vile vile, Istikbali kullu ma yulhi wa yushghil an salam, mtu kuelekea kila jambo ambacho litamshughulisha au litamsababisha ucheza ucheza katika ndani ya sala, kama kuelekea kioo au kuelekea mapicha mbele yoyote. Wala yahrumu wala tufsidu salah, wala si kama inamuharamikia kufanya, yani kuelekea kioo au kuelekea picha, isipokuwa biqasdi ta'dhibi, ikiwa kusudia kuitukuza kioo, kukitukuza kioo au kuitukuza picha, hapo itakuwa swala nyingine. Faqad faragha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min salati salaha faqala Aisha, pale Mtume Muhammad sallam alitoka katika sala huku akimwambia Aisha kwamba aondoe kitu fulani katika sala yake ili isimshughulishe. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo miongoni yanachukiza kwenye kutekeleza ibada sala. Wallahu a'lamu wa ahkam.